Tunduma, Tunduma, Tuma. Karibu Tunduma ukiwa mzima. Isaga mwaya, Isaga mwese kumpaka. Karibuni jamani, karibuni mje mpaka lini? Tunduma gwa kunyitu, ulukundo lwitulite, Tunduma ya nyumbani kwetu.
Oh. Mama! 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 Ah! Mjomba nisaidie, nakufa mjomba, nisaidie. Mjomba msaada. Mjomba msaada, mjomba. Mjomba! Mjomba nisaidie mjomba. Mjomba! Mjomba! Msaada mjomba. Saidia mjomba.
Tunduma, Tunduma, Tunduma. Karibu Tunduma ukiwa mzima.
Ah, Bigi karibu ndani.
Hapana, mimi sio mkaaji. Nimekuja kuulizia Bro Dave vipi, nimemkuta?
Ah, mjomba. Ah. Aisee, mjomba hujamkuta. Mjomba hujamkuta kwa sababu tangu alivyoondoka jana hajarudi mpaka saizi. Hata hivyo mimi jana nilijaribu kusubiria, nikamsubiria sana ila hajarudi. Hata sijui kwa nini.
Sema nilikuwa na shida naye. Lakini kwa sababu sijamkuta sio mbaya, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tuliongea naye. Inabidi nikafuate pesa sehemu fulani alinielekeza. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua. Kwa sababu sijamkuta sio mbaya. Naweza kwenda.
Hamna shida. Ila kuna kitu nataka unisaidie kama mdogo wako.
Kitu gani tena mdogo wangu? Au ushaharibu? Maana wewe nakujua.
Hamna, ni kitu fulani tu unataka unishauri kama mdogo wako.
Okay. Naweza kwenda.
Tunduma, Tunduma, Tunduma. Karibu Tunduma, Tunduma, Tunduma. Karibu Tunduma ukiwa mzima.
Yaani jua limewaka hili. Tutafika kwa lisini. Hapa tu. Kwa jua lote hili sisi tutafika tunakwenda huko. Hey, dada. Angalia kule mbele.
Yule mtu namuelewa.
Hajavaa viatu huyu baba.
Kavaa na kanga. Jamani.
Ninkonyoja kulizambia, tujenge nchi yetu.
Makata baba. Shikamoo.
Mara. Mnanicheka mimi au? Naona mmenicheka.
Samahani babangu, hatukucheki wewe. Tuna mambo yetu tu. Sio kwanza tunakucheka.
Sawa, haina shida.
Tunduma, Tunduma, Tunduma. Karibu Tunduma ukiwa mzima.
Inahitaji ujuzi.
Karibuni jamani, karibuni mje mpaka nini. Tunduma gwa kunyitu, ulukundo witulite. Tunduma ya nyumbani kwetu, upendo ume.
Sabrina, nini?
Ame, Kitu gani tena?
Uangalie. Sikuzania walai.
Dada, tulia basi. Mume wangu atasikia. Subiri kwanza aondoke, wewe unataka umwamshe dadangu.
Akiamka mimi najali sasa. Tena natamani aamke akuone malaya wako wewe. Nini cha nguva unakosa wewe? Tena angejua mtu unachiti naye ni shemeji yako. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unamfanyia hivyo mume wako? Uliziki na kipi? Bwana ungeenda uchiti na mtu mwingine, sio na shemeji yako. Hapo tumesha tu baba. Ningekuwa sio ndugu yako kabisa wewe ungenifanya nini? Sabrina, unakosa nini wewe Sabrina? Au mimi makosa kuja kwako?
Taratibu basi.
Yaani mtu akikuangalia haufanani kabisa na wewe unayafanya. Unatoka na shemeji yako. Sabrina. Unataka nichanganyikiwe mimi? Niwe kichaa kwa ajili yako ndio utafurahi. Na unajua kabisa shemeji yako nampenda. Kila siku akifanya vitu vibaya au mnakuja kukwambia tuliza mimi kumbe naenda unanizunguka. Kweli adui yako hayuko mbali. Yaani adui yangu ipo humu ndani. Nakaa naye naamka naye. Bado tu kuniwekea sumu. Kama umeweza kutembea na mpenzi wangu mimi, sumu utashindwa wewe.
Nilikuwa naomba kuuliza, maana yake naona kama nimepotea hivi.
Samahani babu, kunaenda wapi?
Yaani hata sielewi naenda wapi. Yaani ninachokitaka mimi hapa nitokezee tu barabara kubwa.
Sasa hapa utarudi na njia ulikotoka huko.
Kunakopita hata bajaji tu nikishapata hapo mimi najua tauliza huko mbele ya safari.
Barabara kubwa ukikatisha hivi kwenye matenki yale. Sasa hivi unaikuta barabara kubwa. Imeshuka ndio.
Imeshuka hivi.
Ndio.
Oh. Maana huko ulikuwa napotea huko. Haya, asante.
Haya, pole.
Haya, asante.
Tumekaa hadi Wapemba wa Zanzibar. Hili ni lango la Sadeki, madereva, safari njema, mawakala, kazi iendelee, Tunduma Mogala.
Yaani kila kitu unaweza kunifanyia nilivyokuona. Wewe ni mnyama hivyo kumbe. Haukome.
Hey, hey. Shemeji. Gari lina sehemu ya kulala ila nimeamua nije nilale kwangu. Hivi mnajua maana yake ni?
Wanyakyusa wanauza.
Kuna nini? Na kwa nini?
Huyo mkeo kakopa kwenye simu yangu. Na kuja kumuuliza shida nini? Mbona anavyokopa hajaniambia? Maana mimi naweka vocha zinakata juu kwa juu.
Eti nini? Mkopo wa nini?
Kakopea hela kwa simu yangu.
Wife. Anachoongea shemeji ni kweli?
Ni kweli mume wangu. Nimefanya hivyo
Na kwa nini wewe ulikopea kwenye simu yake?
Bahati mbaya mume wangu, nisamehe, nimekukosea.
Shemeji, naomba nipumzike japo hata kidogo tu. Tena huenda leo tenki zikaitwa. Samahani, naomba nipumzike.
Tunduma yetu, kitovu cha biashara, mpaka wa amani Tanzania na Zambia. Wandali, Wanyakyusa, Wasafwa tumekaa hadi Wapemba, Wazanzibar. Hili ni lango la SADC, lango la fursa. Tunduma, Tunduma, Tunduma.
Karibu Tunduma, ukiwa mzima.
Tunduma, Tunduma, Tunduma. Karibu Tunduma ukiwa mzima. Isaga mwaya, isaga mwese kumpaka. Karibuni jamani, karibuni mje mpakani. Tunduma gwa kunyitu, ulukundo lwitu lite.
Tunduma ya nyumbani kwetu, upendo umetujenga.
Wanyakyusa na Wandali, tukungana pabwene.
Nishajichanganya hapa.
Wanyakyusa na Wandali, tunakutana pamoja.
Tujenge ichisu chitu, ni nkonyo ja kuli Zambia.
Tujenge nchi yetu kwa ndugu zetu wa Zambia.
Hapa hapa.
Tunduma, Tunduma, Tunduma. Karibu Tunduma ukiwa mzima. Amani ne vitu gali mu nsalu nu lulimi.
Mali zetu
zipo kwenye
biashara na lugha.
Bora mpate msamaria mwema.
Sote tuli vamoja.
Pemba, Msafwa, sote tuko pamoja.
Tunduma ye kisu cha
Mwakata. Mzee uno we. Na mzee ngomla mwata kweo.
Halo. Samahani.
Bila samahani.
Sawa. Sasa bwana, hii Mwakata hii umenichanganya kidogo.
Mwakata. Wewe mgeni?
Eh.
Ndio maana nimefika hapa nikasema Mwakata, alafu unaniangalia tu. Mwakata bwana, hii ni lugha ya Kinyiha. Ambao mwakata, yaani mtu akisema mwakata maana yake habari za asubuhi.
Aha, ni salamu.
Ni salamu za Wanyiha kutoka Mbozi.
Unajua tangu nimefika kuna vitu navisikia sikia hivi vinanichanganya. Kuna mama mmoja nimekutana naye jioni hivi ananiambia sijui mambombo, sijui tununu, sijui ni nini.
Aha, yaani hapa Tunduma hapa pana Wanyamwanga, pana Wanyiha, pana Wandali, pana Wasafwa, pana Wanyakyusa. Kuna hao Wandali, hao ndo lazima hapo chimbuko la hapa, hao ndo wa karibu sana. Wengine wale Wanyakyusa ni wa mbali pande za Mbeya. Kwa ambao unaweza kuzungumzia hapa Tunduma makabila ambayo unaweza kukutana hapa kama wewe ni mgeni hapa. Ni Wanyiha, Wanyamwanga na Wandali. Hapa lazima wapate. Wanyamwanga wasema mwalala uli. Pole ni nchito. Yaani maana yake wao ni Wanyamwanga chimbuko la hapa.
Tunduma si mji tu, ni kitovu cha biashara. Kutoka milima ya Rungwe hadi tambarare za Nakonde. Leo Wapemba wanauza, Wanyakyusa wanauza,